Atatuma na ile kazi amefanya. Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nilikuwa deputy president? Ni kweli ama kweli? Hapa Kitui, tuachane na ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Hapa Kitui, mimi nikiwa deputy president, tumekuja tukaanzisha hii barabara yenu ya kutoka hapa Kibwezi, saa hii karibu inafika Mwingi. Ni kweli ama kweli? Tumeanzisha ya Kyuso, tumeanzisha ya Kamongo, tumeanzisha ya Nuu. Ni kweli ama kweli? Hapa mlikuwa na watu 14,000 walikuwa na stima 2013. Saa hii watu wako na stima ni 85,000. Ni kweli ama kweli? Mlikuwa na college mbili, tumewajengea college nyingine tano, mimi nikiwa naibu wa rais. Ni kweli ama kweli? Hospitali yenu hapa ya Kitui haikuwa na ICU, haikuwa na radiology, haikuwa, mlikuwa mnaenda kutafuta Nairobi. Saa hizi iko hapo Kitui na iko vifaa katika Mwingi Hospital. Ni kweli ama kweli? Sasa niulize nyinyi, kazi ya huyu mtendawili hapa Kitui, na mmepigia yeye kura mara nyingi, kazi yake iko wapi? Si alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Kitui iko wapi? Kuna barabara amepanga ikajengwa? Kuna stima ameunganisha mahali popote? Kuna shule amejenga? Kuna stima ameunganisha? Hata sadaka peke yake kanisani, mmesikia ameleta sadaka mahali popote? Mlisikia mahali popote Kitendawili alienda? Vile tumesikia juzi ni kwamba ati anataka kufunga ile makanisa ndogo ndogo. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kitui, nyinyi ni watu wa kusoma Biblia, niwaulize, si Biblia inasema mahali wawili ama watatu wakikutana, Mungu wako hapo katikati? Sasa ile kanisa ndogo hii Kitendawili anasema ni kanisa gani? Eh? Mnasema hii kitendawili aende nyumbani ama mnataka kumzungusha hapa tena? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Na tu, niwaambie tafadhali, hata kama hamna sababu ingine ya kupeleka hii mtu ya kitendawili nyumbani, hana kazi, hana mpango, haendi kanisa. Na unajua mimi huyu mtu, si unajua mimi na Kalonzo tulimuunga mkono huko 2007, tukasukuma yeye, lakini wakati niligundua hii mtu hapendi mambo ya Mungu, nikawachana na yeye, nikasema hapana, bwana, hii mtu ya hapana, nikamwambia hapana, nikamwambia Kalonzo, hii mtu kwa sababu hapendi mambo ya Mungu. Ukisikia mtu analalamika wakati kanisa inajengwa, kwani alikuwa anataka tujenge nini? Alikuwa anataka tupeleke pesa yetu kwa waganga? Sisi tunapeleka kwa Mungu. Nikasikia anapiga kelele ati, "Oh, mbona mmejenga kanisa? Mmetoa wapi pesa ya kujenga kanisa? Mmetoa wapi pesa?" Nikamwambia Kalonzo, wewe endelea na hii mtu, wacha mimi niwachane na Mungu. Kalonzo ndio yule amemsukuma. Ama si amemsukuma miaka nyingi, mara anamwambia Kalonzo, imebaki risasi moja. Siku nyingine wewe utapata. Siku hiyo risasi moja imefika, akasema hapana, sikutumia risasi, ati nilitumia mshale. Mlisikia hiyo maneno? Yeye mtu si ni tapeli, si ni mkora. Akadanganya Kalonzo. Haya, juzi Kalonzo akamwambia mambo yake namna gani? Akamwambia hapana. Sasa hata Kalonzo alikuwa amekubali. Unajua Kalonzo alikuwa amesema siwezi kuunga hii mkono, mtu mkono tena, nitaonekana mjinga. Mwisho akasema hapana, okay, wacha nijaribu tena. Akamfanyia interview, akamwambia Kalonzo, haya, unataka kuwa running mate yangu? Enda fanya interview. Sasa, my friend, mtu amekuwa deputy yako mara mbili, umemsahau mpaka unaenda kumwambia afanye interview ndio ajulikane ni nani? Anaenda kuuliza maswali, ehe, wewe jina yako ni nani? Kalonzo Musyoka. Uko na bibi ngapi? Umesoma wapi? Uko na watoto ngapi? Sijui nini. Sio madharau.